Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika somo la tano katika kitabu cha kwanza Madina Arabic. Somo hili lipo ukurasa wa 27 wa kitabu hicho. Tunachokiangazia katika somo la leo ni kitu kinachoitwa idafa au al-idafa. Katika al-idafa, yaani kuchegemeza kitu kunako kitu kingine, kunapatikana mudhaf na mudhafu ilayhi, yaani kilichochegemezwa na kilichochegemezewa. Hii ni hatua ya kuonyesha umiliki au kuhusika jambo na jambo lingine. Kwa mfano, unaposema kitabun ni kitabu chochote, lakini ukisema kitabu Bilalin, maana yake kitabu cha Bilali. Hapo kwanza lile neno kitabun litaondoka kwenye tanwin na kuwa dhumma moja, kitabu, na lile neno Bilali la pili litawekwa kasra. Katika nahwu lile neno la kwanza litakuwa ni mudhaf na la pili litakuwa mudhafu ilaihi. Kitabu Bilalin, kitabu cha Bilal. Kadhalika baitul imami, nyumba ya imam. Sasa baitu ni mudhaf na al-imami mudhafu ilaihi. Baitu ni mudhaf na al-imami mudhafu ilaihi. Mudhafu hii ni lazima iwe katika nakra, yaani isiwe na alifu na lamu. Huwezi ukasema alkitabu Bilali, hapana. Unataka useme kitabu Bilali, kitabu Bilali. Baitu Bilali, nyumba ya Bilali. Baitul imami, nyumba ya imamu. Na unaweza ukawa unalijibu swali uliloulizwa katika mtindo huu: kitabu man hadha, kitabu cha nani hiki? Kitabu man, kitabu cha nani? Kitabu man, kitabu cha nani? Kitabu man hadha. Baitu man hadha, nyumba ya nani hii? Qalamu man hadha, kalamu ya nani hii? Katika darasa hili pia utajifunza neno tahta. Tahta maana yake ni chini. Kwa mfano, tahta almaktabi, chini ya meza. Kwa hivyo ikiingia tahta, kinachofata kitakuwa kimetiwa kasra pia. Lakini utajifunza pia matumizi ya ya. Ya ni harfu ya kuita, ya unnida. Ye hii inatumika kuita ya fulanu, ya Bilalun mathalan, ya Bilalun. Sasa unapoitumia ya, neno ambalo linakuwa na tanwin, tanwini inaondoka na itabaki dhamma moja. Husemi ya Bilalun, utasema ya Bilalu. Husemi ya shaykhun, utasema ya shaykhu. Husemi ya ustadhun, Utasema ya ustadhu. Jambo la nne ni maneno ismu, ismun na ibnun. Haya maneno yameanza na hamzatul wasli, ismun na ibnun. Sasa unapo yaunganisha, yaani ikaanza kitu kingine mwanzoni, kama tulivyosema awali kwamba ile hamzatul wasli ina haitamkwi, yaani inakufa kimatamko. Kwa mfano, liangalie neno ismu hapa, namna ninavyolitumia. Ismul waladi Bilalu, jina la mtoto ni Bilali. Nimetamka neno ismu pamoja na ile hamzatul wasli kuitamka kwa kuiwekea kasra. Wasmul binti Amina, na jina la binti ni Amina. Angalia hapa neno ismu, ile hamzatul wasli imekufa, nimesema wasmu, wala sikusema wa ismu. Wasmu, hamzatul wasli ile haitamkwi. Liangalia pia neno ibnu, pale nitakapolianza hamzatul wasli nitaitamka. Ibnul mudarrisi tabibun, mtoto wa mwalimu ni mganga. Wabnul imami tajirun, na mtoto wa imamu ni mfanya biashara. Ile ibnu nilipoanza na wau, ile hamzatul wasli imekufa, nimesema wabnu. Na hata ukianza na aina, mathalan hapa aina ibnu Hamidin, husemi aina ibnu Hamidi, aina ibnu Hamidin, aina ibnu Hamidi, yani hamzatul wasli inakufa. Sasa tuangazie ukurasa wa 27 wa kitabu Madina Arabic au Durusu Lughati al-Arabiyati lighairi an-natiqina biha, juzu ya kwanza. Ad-darsu al-khamis, somo la tano. Somo la tano kuna mazungumzo baina ya Said na Yasir. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasir, je, ni kitabu cha Muhammad hiki ewe Yasir? La, hapana. Hadha kitabu Hamidin, hiki ni kitabu cha Hamid. Aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammad? Huwa ala almaktabi hunak, kitabu kiko juu ya meza huko. Aina daftaru Ammarin, liko wapi daftari la Ammari? Huwa ala maktabil mudarrisi, daftari liko juu ya meza ya mwalimu. Qalamu man hadha ya Ali, qalamu man hadha ya Ali, kalamu ya nani hii ewe Ali? Hadha qalamul mudarrisi, hii ni kalamu ya mwalimu. Aina haqibatul mudarrisi, uko wapi mkoba wa mwalimu? Hiya tahta almaktabi, mkoba wa mwalimu uko chini ya meza. Ad-darsu al-khamis, akitabu Muhammadin hadha ya Yasir? La, hadha kitabu Hamidin. Aina kitabu Muhammadin? Huwa ala almaktabi hunak. Aina daftaru Ammarin? Huwa ala maktabi almudarrisi. Qalamu man hadha ya Ali? Hadha qalamu almudarrisi. Aina haqibatu almudarrisi? Hiya tahta almaktabi. Baada ya darasa la tano ama somo la tano kuna mazoezi.
Ajib anil as'ilati al-atiya, yani ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo. Aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammad? Aina kitabu Ammarin, kiko wapi kitabu cha Ammar? Aina haqibatul mudarrisi, uko wapi mkoba wa mwalimu? Zoezi la pili, adhifil kalimata alula ila thania, liongeze lichegemeze neno la kwanza kunako neno la pili. Neno la kwanza lilikuwa mfano lilikuwa kitabun, neno la pili ni Muhammadun. Ukichegemeza utasema kitabu Muhammadin, kwa kuondoa tanwini katika mudhaf na kuweka kasra katika mudhafu ilaihi. Neno la kwanza maktabun, neno la pili almudarrisun, almudarrisu. Ukichegemeza utasema maktabul mudarrisi. Neno la kwanza umeliondolea tanwin na la pili umelitia kasra. Maneno mengine yameonyeshwa hapo ili wewe sasa ufanye ile kazi ya idhafa. Zoezi la tatu, iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati, soma na andika pamoja na kuchunga kudhibiti mwishoni mwa maneno kwa yale uliyojifunza. Iqra, soma. Zoezi la nne. Zoezi la nne unatakiwa ulisome, ambapo utalisoma na kujirekodi. Zoezi la tano, kawin jumalan mufidatan bimil'il faraghi fima yali, tengeneza sentensi zenye kufidisha kwa kujaza sehemu za wazi katika yafuatayo. Hapo kuna sentensi 10 ambazo wewe utatakiwa uzijaze. Zoezi la sita, sahihi tarkibati talia, sahihisha miundo inayofuatia. Hapo ameweka miundo kwa namna ambayo ni yenye makosa, kama vile ameandika alqalamu at-talibi, alqalamu at-talibi, babu sayaratu, baitu hamidun, arrasulullah, ismul walada, ibnul mudarrisi. Sasa wewe unachotakiwa usahihishe, uandike kwa namna inayofaa. Zoezi la saba anakukumbusha juu ya matumizi ya ya. Neno Muhammadun likianzwa na ya itakuwa ya Muhammadu kwa dhamma moja. Neno Khalidun likianza na ya itakuwa ya Khalidu kwa dhamma moja. Neno ustadhun likiingiwa na ya mwanzoni litakuwa ya ustadhu. Neno waladun likiingiwa na ya mwanzoni itakuwa ya waladu. Zoezi la saba lipo hapa. Baada ya kukumbusha hayo, anasema hapa iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati, soma na andika pamoja na kudhibiti mwisho mwa maneno. Zoezi la nane, iqra almithala alatiya thumma kawin as'ilatan mithlahu mushiran ila suwari altaliya, soma mfano ufuatao kisha tengeneza maswali mfano wake kuashiria picha zinazofuata. Pale kuna picha ya kitabu, kisha ametengeneza swali, kitabu man hadha, kitabu cha nani hiki? Kisha kuna picha nyingine ambazo na wewe unatakiwa utengeneze maswali kuhusiana Na picha hizo. Zoezi la 9 anakukumbusha yale matumizi ya hamzatul wasl, kwamba ikianza inatamkwa, ikianzwa na herufi nyingine inakufa, kama ismul waladi Muhammadun wasmul binti Zainabu, ismul mudarrisi Hamidun masmul mudiri. Kwa sababu imeanza ma, husemi ma ismu, utasema masmu. Ndio bana hata pale kwenye bismillahir rahmanir rahim husemi biismi, unasema bismi, yani hamzatul wasli inakufa. Kadhalika neno ibnu, ibnu Khalidi, ibnu Khalidin fil madrasa wabnu Hamidin fil jamia. Wabnu, husemi wa ibnu, sema wabnu, inakufa hamzatul wasli kwa sababu umeanza na herufi nyingine umeiunganisha. Ibnu almudarrisi fil fasli, aina ibnu almudiri, yuko wapi mtoto wa mkuu wa shule? Yuko wapi mtoto wa mkuu wa chuo? Iqra ma yali muraiyan qawaida nutq hamzatul wasli. Hapo kuna sentensi 6 ambazo anataka uzisome na ujirekodi pamoja na kuchunga kanuni za kuitamka hamzatul wasl. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Arrasulu, mtume. Alkaabatu, Kaaba. Alismu, jina. Alibnu, mtoto. Alamu, ndugu yake baba. Alkhalu, ndugu wa kiume wa mama. Alamu, ndugu wa kiume wa baba. Alkhalu, ndugu wa kiume wa mama. Alhaqibatu, mkoba. Assayaratu, gari. Ashariu, mtaa. Mughlaqu, chenye kufungwa. Tahta, chini. Hunaka, huko. Almuhandisu, muhandisi. Sayaratu almudarrisi, gari la mwalimu. Neno sayaratu hapo litakuwa mudhaf na almudarrisi litakuwa mudhafu ilaihi. Mudhafu huondolewa tanwin, mudhafu huwa nakra na huondolewa tanwin, na mudhafu ilaihi hujururishwa, na kama ni jina moja hujururishwa kwa kasra. Hapa ndio mwisho wa somo la 5. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.